Nilipogeuza pikipiki yangu na nikapigwa risasi ya nyuma kwenye paja hapa. Wakati nageuza sana nikapigwa risasi hapa, ikanikata mishipa ya damu. Nikaenda mbele kidogo, nikalaza pikipiki yangu nikaanguka chini. Baada ya kuanguka pale, ninachokumbuka mimi, baada ya kuzungukwa na damu nikaanza kupoteza uwezo wa kuona.
Kipia anarudi kwenye shughuli zake. Huku barabarani kulikuwa na purukushani. Kwa hiyo askari inasemekana alikuwa juu. Akawa anapiga risasi ovyo ovyo. Akampiga mwanangu risasi ya kichwa kwenye paji la uso, katokezea nyuma hapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Bwana, nataka niwakumbushe kitu kimoja na nataka kuwaomba katika hilo jambo. Ile akaunti kubwa guys imefungwa. Kuanzia sasa hivi tunaanza kutumia hii account. So kama we ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe. Bwana, twende kwenye video yetu moja kwa moja. Video yetu ya leo bwana, huyu kijana mnayemwona ni kijana waliokuwa wamekamatwa na walikuwa wamepatwa na hizo shida za tarehe 29 mwezi wa 10. Huyu ni miongoni mwa wale vijana. Huyu kijana huo mguu sasa hivi umekatwa kwa sababu gani? Kwa sababu amepigwa risasi na polisi. Baada ya kupigwa ile risasi kashushwa kwenye pikipiki. Alikuwa hafanyi maandamano, alikuwa hafanyi chochote. Hiyo ndo hali ya CCM iliyokuwepo. CCM sasa hivi unaoiona, ambao sisi tunasema bana tuna serikali yetu, sisi bana tuko hivi, serikali ambayo tunaringana nao ni hiyo serikali. Unaona kijana sasa hivi leo ameshakuwa kilema, anatembea na mkongojo, mguu hana. Kwa sababu ya nini? Serikali yetu. Na alikuwa hayupo kwenye maandamano. Nasikia maneno yake mwenyewe anapokuambia, anakuambia bwana alikuwa anaendesha bajaji lake, alikuwa anazunguka mtaani kujifanyia kazi zake. Sasa hivi tayari kashakuwa kilema.
Mimi nilipotamaki kuona ile polisi, nikageuza pikipiki yangu nirudi nilipotoka, kwa sababu tayari kuna machafuko, mimi siwezi nikaenda na huku naona polisi wanakuja. Nilipogeuza pikipiki yangu nikapigwa risasi ya nyuma kwenye paja hapa. Wakati nageuza sana nikapigwa risasi hapa, ikanikata mishipa ya damu. Nikaenda mbele kidogo, nikalaza pikipiki yangu nikaanguka chini. Nikasikia dakika mwisho anaongea tufanye taratibu kumpeleka Amana. Baada hapo nikapoteza. Nilipopoteza hapo nikapita Amana, sijui nimeambiwa tu Amana. Nilienda nikakaa siku ya tarehe 31 nikaamkia Moi emergency. Hapo ndo nilipokuja kuamka, lakini mimi nilijua kama nimelala tu siku hiyo hiyo nimefika, lakini kumbe niliamkia tarehe 31. Baada ya kuamka emergency, dokta akatokea na kuniambia, akaja na akaniambia kwamba umekaa muda mrefu zaidi ya masaa 6 bila kufanyiwa matibabu na umekata mishipa ya damu, kwa damu nyingi imetoka. Oh, inatakiwa niondolewe mguu. Nilikataa, nikamwambia hapana. Baada ya kukataa, wakajaribu kunifanyia operation kwamba kujaribu kama inawezekana nikapata matibabu. Nadhani nikafanyiwa matibabu na dokta mmoja kwa jina nimemsahau, lakini nadhani ni mkurugenzi mkuu wa Muhimbili, dokta wa mishipa. Nikaambiwa nibaki kwa masikilizio tuone kama mishipa midogo inaweza kufanya miujiza ya maajabu ya kwamba kuweza kusurvive mguu ukabaki sawa au vipi. Nikakaa ndani ya wiki. Wiki ya pili mguu ukaanza kuharibika. Ukaanza kuharibika kuanzia chini, na risasi yake iliyopiga ilikuja kukaa nyuma ya mguu hapa kwenye kifundo hichi cha goti. Wakaanza kuharibika mguuni chini, baadaye pakaanza kuharibika hapa, pakaanza kuoza. Wakaniambia ni saini tena, niligoma, lakini walikuja madaktari wakanishawishi sana, ndo nikakubali kusaini kukatwa mguu.
Baada ya hapo ndo nikapelekwa theater kwa ajili ya kukatwa mguu.
Nilipogeuza pikipiki yangu na nikapigwa risasi ya nyuma kwenye paja hapa. Wakati nageuza sana nikapigwa risasi hapa, ikanikata mishipa ya damu. Nikaenda mbele kidogo, nikalaza pikipiki yangu nikaanguka chini. Baada ya kuanguka pale, ninachokumbuka mimi, baada ya kutokwa na damu nikaanza kupoteza uwezo wa kuona.
Kipia anarudi kwenye shughuli zake. Huku barabarani kulikuwa na purukushani. Kwa hiyo askari inasemekana alikuwa juu. Akawa anapiga risasi ovyo ovyo. Akampiga mwanangu risasi ya kichwa kwenye paji la uso, katokezea nyuma hapo. Akadondoka chini. Wasamaria wema wakamchukua wakampeleka hospitali ya Plani. Nikapewa taarifa ya Plani. Ya Plani. Nikapigiwa simu, mwanao amepigwa risasi amedondoka. Nikaenda eneo la tukio nikakuta kuna madamu pale.
Walianza kumtafuta hospitali ya Mwananyamala. Maanake.
Hapo alipo anataka kusaidiwa. Sasa unaona maisha yanapokuwa ya serikali yetu, wakati watu wakianza kuongea leo, akiongea Maria Sarungi, akiongea Mange Kimambi, akiongea Riche Dangwa, sijui akina Nuruvazi, wale Sama, wale watu wote wakishaanza kuongea, tuseme akina Twaha Mwaipaya, wale wote wakishaanza kuongea, watu wanaanza kusema bana, hao ni wachochezi, hao wanafanya hivi. Lakini always ukweli utabaki kuwa ukweli. Yaani watu wakubali wasikubali, yaani ukweli utabaki kuwa ukweli, na sisi hatuwezi kunyamaza. Kwa sababu gani? Kama unaona hapa serikali haifanyi vizuri, lazima useme, na ukitamka tu, ukifungua mdomo ukiongea, tayari serikali inakuweka ile nafasi ya wewe ni mchochezi, wewe ni mhaini. Yaani hakuna kesi nyingine utapewa. Kesi yako ni mhaini, kesi yako ni mchochezi, sijui nini, uende kunyongwa au uuliwe au kifungo cha maisha. Yaani maisha yao yote wanapigia vitu kama hivyo, ili vijana wasipate ile nafasi ya kuongea, kutoa dukuduku lao wako nao moyoni. Hiyo ndio nchi tunayoishi sasa hivi. Kwa nini imekuwa hivyo? Huyu kijana leo alitakiwa apate msaada kwa serikali, hata kama yametokea ya kutokea, kama kweli kesi imekuwa ndio hivyo, ni mtu alikuwa hayupo kwenye maandamano, alikuwa kwenye maisha yake mwingine, alikuwa anajifanyia kazi yake, wamempiga risasi, hapo alipo amekatwa mguu. Alitakiwa serikali imsimamie, impe fidia huyu mtu, imfungulie biashara ndogo, ifanye, yani impe kazi yoyote ya kuzihusisha huyu kijana aanze kufanya maisha yake ajiendeleze. Lakini huyo tayari ishaishia hivyo habari yake, hakuna mtu anakuja kumsimamia, hakuna mtu anakuja kuongelea, yupo hai, amekufa, amekula, hajala, hakuna mtu anataka kujua. Hii ndio nchi tunaokaa. Na katika utajiri unaona watu wana ma VX, wana manini, wana manini, wana manini, wana hela, wanazimwaga mwaga, wanashindwa kuelewa watazipeleka wapi, wakati kuna watu wanapata shida. Kunapatikana migodi sijui nini manini manini, kuna watu wamekalia. Yani umaskini Tanzania hautaisha. Yule kijana mdogo yule alikuwa anazunguka Marekani, IShowSpeed. IShowSpeed alizunguka Afrika, amekuja hapo Kenya. Tanzania aliulizwa unatakiwa uende Tanzania, alichokijibu alisema hawezi kwenda Tanzania because management yake ilimwambia Tanzania sio safe. Unaelewa? Yaani Tanzania sio safe. Angalia jina tuliokuwa nalo eh? Tanzania sio safe. Ni kweli sio safe. Watu wanaona kwenye mitandao mambo yanavyoendelea. Leo wasanii wetu sijui ma public figure wetu hawawezi wakasafiri na pasipoti za Tanzania. Nchi fulani sasa hivi zishaban, hawawezi wakaenda. Kwa sababu ya nini? Serikali ndio imefanya hivyo. Serikali ndio imekaza kila kitu, amewanyima uhuru vijana. Ingekuwa serikali imeacha uwazi, vijana wafanya wanavyotaka, yani maisha yaishi kama kawaida, yani ile Tanzania ingekuwa ni Tanzania bora katika Afrika yoyote. IShowSpeed ameenda Rwanda, angalia, ameenda Kenya, yani nchi mbili zipo hivi pande zote zote mbili ameenda, lakini ameshindwa kuja pale Tanzania. Kwa sababu ya nini? Hatuna msimamo. Tusidanganyane, Tanzania inazidi kushuka chini siku baada ya siku. Ubaya wa Tanzania nini? Asubuhi kuamka kukimbilia kwenda kuangalia sijui nani kaposti nini mke wake, sijui nyimbo fulani imesemaje, sijui kadude fulani fulani kamposti demu wake. Hizo ndo wanapenda kuangalia, lakini hawaangalii za ulimwengu. Nchi ipo sehemu gani, tuna faida gani, tunafanya kitu gani? Watu hawaangalii vitu kama hivyo, kwa sababu hivyo sasa hivi Mmeviwekea kuwa havina mpango. Lakini kuangalia wale wajinga wajinga wanaposti wake zao, wanaposti mke wake kafanya hivi, sijui kamvisha pete demu wake, wale mnawafuatilia sana. Hebu jaribuni kuanza kufuatilia mambo ya siasa, mwanze kujua ulimwengu wenzenu wanaishi vipi na nyinyi hapo Tanzania mnaishi vipi. Yaani hiyo ndio secret sasa hivi wa Tanzania tunatakiwa tuitafute, tuichambue, tuitoke nao, kwa sababu hatuna habari na wenzetu wanaishi vipi na sisi wa Tanzania tunaishi vipi. Hebu tuanze kuchangamsha, tusiangalie tu sasa hivi sisi tunapigia kelele kuwa oh, CCM inafanya hivi inafanya, sio tu CCM peke yake, yani pia na wananchi tumelala kabisa. Serikali inashindwa kutengeneza PayPal ya kuja watu kutolea pesa. PayPal leo ukipata hela yoyote ukitumaniwa coins kwenye akaunti zetu za TikTok sijui wapi, huwezi ukaenda kutoa, wakati Kenya hapo jirani yetu wana PayPal, wanaenda kutoa hela zao wenyewe kwenye simu. Sasa hivi Mtanzania yoyote mwenye TikTok, uwe ni famous uwe sio famous, uwe mtu anayetoka sasa hivi, yaani wewe ukipata vishilingi vyako kwenye TikTok yako lazima utafute mtu wa nchi za nje akutolee yeye. Wao hawawezi kutoa because they don't have PayPal. Huo ni umaskini mojawapo ambao nchi haiendelee. Acheni kutudanganya, sijui kumefanywa mkundu gani, sijui kumefanywa mdude gani, sijui hizo. Sasa hivi hebu tengenezeni hivi vitu kwanza, watu wanatumia kwenye social media, ndivyo vinavyoingiza hela mpaka vijana wawe busy na vile vitu. Eh bana, Tanzania hamfikirii, tuseme ukweli, Wanatanganyika hatufikirii kabisa. Kama Tanganyika kabisa, yani Tanganyika hapo ilipo haipo kwenye hesabu kabisa. Kwa sababu gani? Ingekuwa viongozi wetu wanafikiria, hii Tanganyika ingekuwa ipo sehemu pazuri sana, lakini hawafikirii. Yani wana focus sijui oh, kumekuja sijui nini wawekezaji, sijui kumekuja nani, kumekuja wamekuja kwanza. Hebu kwanza tengenezeni vile vitu vidogo vidogo mnavyoviona nyinyi havina msingi, ndio vyenye msingi sasa hivi duniani. Ukitengeneza PayPal, PayPal inaingiza hela kwa sababu unapata ushuru pale, watu wanakatwa hela, ni sana M-Pesa, na watu wote sasa hivi kwenye social media. Social media hela utakazopata utazitolea wapi? Acheni kutuona sisi hatuna maisha tu. Yani, I don't know what can I say with these people. Anyway, thank you very much guys. Guys, ile account kubwa kwanza imeenda. Kwanza sasa hivi tutaanza kutumia hii account. Kama huja subscribe guys, subscribe. See you next video guys.